Pombe Magufuli amefariki dunia. Magufuli alifariki jioni Jumatano katika hospitali moja jijini Dar es Salaam kufuatia matatizo ya moyo, kulingana na taarifa iliyotolewa na makamu wa rais Samia Suluhu. Magufuli akikosa kuonekana hadharani kwa takriban wiki 2, wengi wakiamini kuwa rais huyo alikuwa na virusi vya korona, kama anavyosimulia Musa Sala.
Tangazo la kifo cha rais wa tano wa Tanzania John Pombe Magufuli liliwahuzunisha wengi, naibu rais Samia Suluhu alipolihutubia taifa usiku wa kuamkia Alhamisi.
Majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa waliotuma risala za rambirambi kwa familia na Watanzania, Kenyatta akimwomboleza Magufuli kama kiongozi aliyethamini umoja wa Afrika.
The late President Magufuli was a champion of Pan-Africanism. In the passing on of President Magufuli, I have lost a friend, a colleague, and a visionary ally.
Magufuli alionekana hadharani mwisho tarehe 27 mwezi uliopita, kutoonekana kwa rais huyo kukizua wasiwasi miongoni mwa Watanzania na kuanzisha misururu ya madai kuwa rais huyo alikuwa akiugua virusi vya korona. Lakini kulingana na naibu rais Samia Suluhu, Magufuli alifariki kutokana na mshtuko wa moyo, ugonjwa aliokuwa nao kwa takriban miaka 10.
Alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10.
Lakini kiongozi wa upinzani aliye mafichoni nchini Ubelgiji, Tundu Lissu, na ambaye alitorokea ughaibuni baada ya kupigwa risasi kadhaa mwezi Septemba mwaka 2017, ametupilia mbali ripoti ya serikali akidai Rais Magufuli aliaga Jumatano iliyopita. Inadaiwa kuwa Magufuli alisafirishwa hadi nchini Kenya kwa matibabu ya dharura alipopatwa na matatizo ya kupumua kabla ya kusafirishwa hadi nchini India kwa matibabu zaidi.
My information tells me that the president actually died on Wednesday of last week. When I wrote that tweet, what I meant to say was I'm just waiting for the official announcement because my sources were telling me the man was already dead.
Magufuli amekuwa akikana kuwepo kwa virusi vya korona na kuharamisha vikwazo vya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo, mara nyingi akiwarai wa Tanzania kutumia tiba za kiasili kutibu homa hiyo kali. Tanzania sasa ikiingia katika wiki 2 za maombolezo, huku Rais Kenyatta akitangaza siku 7 zaidi za kumwomboleza Rais Magufuli nchini Kenya na katika mataifa ya Afrika Mashariki, huku bendera za Tanzania na Kenya zikipepea nusu mlingoti.
Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti.
The Republic of Kenya will observe a 7-day period of national mourning, and also there is a symbol of our enduring respect for the fallen president, the flag of the East African Community and the flag of the Republic of Kenya shall be flown at half-mast.
Hata hivyo, Lissu amedai kuwa kifo cha Rais Magufuli kitawapa Watanzania nafasi kubadilisha uongozi wa kidikteta wa Rais Magufuli.
We Tanzanians have gone through hell these past 5 years, and as I said, I do not wish anyone dead, but seriously, the death of President Magufuli offers our country a badly needed break.
Naibu Rais Samia Suluhu anatarajiwa kuchukua usukani na kuwa rais wa kwanza wa kike katika kanda ya Afrika Mashariki na kuteua naibu rais mpya. Musa Salah, TV47.